Kwa jina naitwa Emmanuel Ndembeka, ni mwendesha mashtaka wa TAKUKURU mkoa wa Songwe. Kwa kipindi cha kutoka Julai hadi kipindi tulichopo sasa hivi tumeshinda kesi 5 ambazo zilikuwa zinawahusu watendaji wa vijiji na kata. Hawa watendaji walishtakiwa kwa kosa la kufanya kosa la wizi kwa mtumishi wa umma kinyume na kifungu cha 258 na 270 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo au marekebisho mwaka 2019. Walifanya kosa la wizi kwa mtumishi wa umma kwa fedha ambazo walikuwa wanakusanya kwa njia ya mapato kijulikana kwa jina la posi. Na fedha ambazo zimeokolewa ni shilingi 16,562,402 na senti 12. TAKUKURU imechukua hatua ya kumwandikia mwajiri ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi barua kumjulisha kwamba watumishi husika wametiwa hatiani kwa makosa waliokuwa wameshtakiwa nayo, lakini tunategemea mkurugenzi achukue jukumu la kuwafukuza kazi. Katika swala zima la faini, hao watu washalipa faini mahakamani, kwa hiyo hatutegemei swala lije tena kwa mkurugenzi.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Hii leo tumefika makao makuu ya nchi, hapa ni Dodoma. Hii leo tumefika katika kiwanda cha Pyxus Agriculture Tanzania, kiwanda kikubwa ambacho chenyewe kimejikita katika uzalishaji wa mafuta ya kupikia. Wao wanazalisha mafuta bora kabisa ya Golden Harvest. Miongoni mwa mafuta bora kabisa ya kupikia yanazalishwa hapa nchini Tanzania na kiwanda hiki cha Wazalendo ambacho ni kiwanda cha Pyxus Agriculture Tanzania.
Mimi Fulgence Anton ni mtaalamu wa kemikali na udhibiti ubora. Natumia bidhaa ya Pyxus. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda Tanzania mwezi wa 12.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.